Bima Pub, urahisi wa maisha.
Waheshimiwa wananchi wa Migori, naomba tuanze kwa zoezi moja. Naomba kila mtu mwenye 10,000 mfukoni, hii nyekundu, hii hapa nyekundu hii, naomba kila mmoja wenu anyanyue moja juu alionayo hapa. Mnayo? Mnayo? Si walisema kwamba wakibaki wenyewe tutapata maendeleo, tutapata pesa? Si walisema wenyewe kwamba Chadema tunazuia maendeleo, tunachelewesha maendeleo? Sasa mbona hamna hata 10,000 mfukoni wote mlioko hapa? Maendeleo mmepata? Mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa mtaa hapa ni chama gani? CCM. Wajumbe wake ni chama gani? Diwani ni chama gani? Mbunge ni chama gani? Rais ni chama gani? Mawaziri ni chama gani? Wakurugenzi ni chama gani? Je, ni kweli kwamba tatizo ni sisi au tatizo ni wao? Nadhani hiyo imeingia. Mimi kwa jina naitwa William Mungai, ni mwenyekiti wa mkoa wa Iringa. Nimehudumu katika nafasi hii kwa miaka 3 sasa. Hii sio mara yangu ya kwanza kufika Migori. Nilifika hapa mwaka 2020 katika cheo changu kumpokea Mheshimiwa Tundu Lissu na kumtembeza katika majimbo yote ya mkoa wa Iringa. Ninaongoza jimbo hili la Isimani, naongoza Kalenga, Iringa mjini, Kilolo, Mufindi Kusini, Mufindi Kaskazini pamoja na Mafinga ambapo ndio nyumbani kwetu. Karibuni Mafinga. Kwa hiyo hii sio mara yangu ya kwanza kufika Migori, sio mara yangu ya kwanza kufika Isimani. Nimefanya ziara mbalimbali, sio upande huu, lakini miezi 3 iliyopita nilikuwa kule Mlowa. Miezi hiyo 3 iliyopita nilifika Mahuninga. Tulifanya ziara ya kijiji kwa kijiji, tukaenda upande wa pili kule Dabaga, tukaenda Mufindi, mwishoni tukamaliza ziara yetu pale Mafinga katika kutimiza majukumu yetu ya kila siku. Ndugu zanguni wa Migori, mimi sina mengi ya kusema, bali nimekuja na ujumbe kama miwili mitatu. Wa kwanza, tumekuja katika kipindi cha kuimarisha chama. Wenzangu hapa wameongea kuhusu kujiandikisha kwenye chama, lakini ni vizuri mfahamu kwamba kwa mara ya kwanza katika mkoa wa Iringa na katika Tanzania yote, tunachofanya sasa ni kuhakikisha kwamba tunaweka wanachama na uongozi katika kila kijiji. Tunaweka viongozi na wanachama kila kijiji, kila mtaa, kwa sababu Chadema haiamini katika kuchukua madaraka ya juu tu, hapana, kwa sababu tunaamini katika people's power, utawala wa wananchi. Basi tumeamua kwamba uchaguzi wa mwaka 2024 tukipata katiba mpya au marekebisho, tukipata tume huru, tunachoanza mkoa wa Iringa ni kuifuta CCM kuanzia vijijini. Tunataka tuweke mtandao wa chama ili mtu yeyote akitaka kugombea wenyekiti wa serikali za mtaa, wenyekiti wa serikali za kijiji, basi akute kwamba ana base, akute kwamba ana watu ambao tayari wanamuunga mkono. Kwa hiyo kama umechoka utawala wa mabavu wa Chama cha Mapinduzi, kama umechoka utawala wa kuhadaliwa kila mara kudanganywa wa Chama cha Mapinduzi, jisajili, imarisha chama hiki ili kati yenu wakitokea wagombea waweze kushinda. Hiyo ndio kazi yetu ya kwanza, tunaimarisha chama. Tuko pamoja makamanda? Tuko pamoja wananchi? Mtusaidie chama kiwe na nguvu kuanzia kila kijiji, ili hata ikifika uchaguzi wa madiwani mwaka 2025 tuwe na nguvu ya kufuta CCM kwenye mitaa yetu. Ndugu zanguni, hakuna kitu kinachoniuma Kama kujua kwamba mkoa wa Iringa sisi ndio tunaochukuliwa kama mateja wa CCM. Hawaleti maendeleo, hawaleti kitu chochote ambacho unaweza ukafananisha na miaka 60, haswa huku Isimani. Huku Isimani kwa Mheshimiwa Lukuvi anayeishi Dodoma na Dar es Salaam, ambaye huku bila shaka mnamuona kwa nadra. Uongo kweli? Lakini unakuta maendeleo yaliyoko Isimani hayaendani kabisa na miaka 60 ya utawala wa Chama cha Mapinduzi. Ni muda sasa wa mkoa wa Iringa, jimbo la Isimani, kuanzia kila kijiji mkatae kuwa mateja wa Chama cha Mapinduzi. Iringa, mkoa huu una historia ya kutoa ushindi kwa Chama cha Mapinduzi hata kura za rais. Lakini nashukuru kwamba miaka inavyoenda, zamani Iringa tulikuwa tunapiga kura mwaka 95 asilimia 90, yani katika kila wananchi 100, wananchi 90 walikuwa wanawapa Chama cha Mapinduzi kura zote. Nashukuru kwamba miaka inavyozidi kwenda, Iringa sasa tunatoa asilimia 54 tu. Kwenye uchaguzi wa mwisho wa mwaka 2015, kwa sababu tukubaliane ndugu zanguni, uchaguzi huu wa 2020 nadhani hauna sifa ya kuitwa uchaguzi. Sisi tulioko ndani ya Chadema tunaita kile kilichotokea 2020 uchafuzi 2020. Sio uchaguzi 2020, sio uchaguzi 2020. Hebu turudieni wote, uchafuzi 2020. Hebu turudie tena, 2020. Ule haukuwa uchaguzi, ulikuwa uchafuzi. Lakini katika kura za mwaka 2015 mgombea wetu wa urais na mimi mwenyewe William Mungai nikigombea kiti cha ubunge pale Mafinga, ambapo nilikosa kwa kura 3000 tu, au niseme niliibiwa kura 3000 tu, niseme hivi, pale pia tuliweza kuwasukuma Chama cha Mapinduzi wakapata asilimia 54 tu ya kura zote zilizopigwa. Nachotaka kusema ni nini? Kazi yetu iliyobaki ni ndogo. Hebu tuimarishe hiki chama kiwe chaguo mbadala, kwa sababu sisi sio chama cha upinzani. Kwa mfano wale jamaa wanaitwa Chama cha Mapinduzi, hivi bado wanapindua pindua nini? Mapinduzi si yalishaisha miaka 50 iliyoisha ya Zanzibar, wanapindua pindua nini? Na sisi hatutaki kupingana nao wao. Sisi tunataka tuwe chaguo la wananchi. Ukienda sokoni kununua nyanya akina mama, na mimi mnanifurahisha sana akina mama wa Migori, yaani mna moto kuliko hao akina baba. Hao akina baba yanaingia polepole, mnatafakari, sio? Lakini nawashukuruni sana kina mama wote mlioko hapa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.